Tumetoa utabiri kwa maeneo madogodogo, tumepata usahihi wa asilimia 95.3. Kwa hiyo utaona kwamba utabiri huu unafaa kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu kulingana na makubaliano ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani, usahihi wa utabiri ukifikia asilimia 70 unafaa kutumika kwa shughuli za maendeleo. Kwa utabiri huu unafaa kabisa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nichukue fursa hii kuwahimiza wananchi ili kwamba waendelee kutumia utabiri. Hebu tuangalie basi sasa mwelekeo wa mvua za masika kwa Machi hadi Mei mwaka huu 2022. Maeneo ambayo tunatoa utabiri ni maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi. Na katika maeneo haya nikianza na eneo la ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa upande wa Ziwa Victoria, kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na kaskazini mwa Kigoma, mvua zinatarajiwa kuwa ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizi zitaanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Februari mwaka huu 2022. Wiki ya tatu na ya nne ya mwezi huu wa Februari 2022. Lakini mvua hizo pia tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya pili ya mwezi Mei. Wiki ya pili ya mwezi Mei mvua hizi ndio zitaisha, ila ni katika mikoa ya Geita, Mwanza, Shinyanga na kaskazini mwa Kigoma. Kwa upande wa Kagera, Simiyu na Mara, mvua hizi zitaisha wiki ya nne ya mwezi Mei. Nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Maeneo haya pia yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi Februari mwaka huu 2022, na mvua zinatarajiwa kuisha wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu 2022. Maeneo ya pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Februari mwaka huu 2022, na mvua hizi zitaendelea kunyesha na tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu 2022. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kwamba maeneo yote ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka kwa maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Tofauti kidogo ipo tu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Tunatarajia kwamba mvua zile za juu ya wastani zitakuwa na yani ile hali ya kuwa na uhakika wa kwamba mvua hizo zitakuwa juu ya wastani zina kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha na maeneo haya ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Lakini kwa ujumla mvua zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Ni athari gani basi ambazo tunatarajia kwa ajili ya mvua hizi? Mamlaka ya Hali ya Hewa inakaa vikao na wadau, na tulikaa kikao na wadau katika sekta mbalimbali ambapo waliuangalia utabiri huu wa Machi hadi Mei na wakaweza kuangalia kwamba ni athari gani ambazo zitakuwepo katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, matarajio yetu ni kwamba unyevunyevu wa udongo kwa ukuaji wa mazao na uvunaji maji kwa ajili ya umwagiliaji vinatarajiwa kutosheleza mahitaji ya kilimo. Na maana kwamba kutakuwa na mvua za kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo katika msimu unaokuja. Lakini pia vipindi vya unyevunyevu wa kuzidi kiasi, kwa sababu tunatarajia kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani, vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa baadhi ya mazao yasiyohitaji maji mengi kama vile mahindi na mazao aina ya mikunde.
Kwa hiyo wakulima wanashauriwa kwamba waweze kupata ushauri kwa maafisa ugani ili waweze kuchagua aina nzuri ya mbegu kulingana na hali ya mvua ambayo tunaitarajia. Tukienda katika sekta nyingine ambayo ni sekta ya mifugo na uvuvi. Hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo inatarajiwa kuwa ya kuridhisha katika maeneo mengi. Na kwa sababu hali itakuwa ni nzuri, mvua zitakuwa ni nyingi, magonjwa ya mifugo yanayohusiana na mvua nyingi yanaweza yakajitokeza. Lakini pia ongezeko la maji katika maziwa, mito na mabwawa linatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula na uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo itakuwa ni hali nzuri kwa wafugaji wa samaki. Na wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji kama vile kulisha mifugo kwa mzunguko ili kuhifadhi malisho na uvunaji wa maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye endapo kutakuwa na upungufu wa maji. Wavuvi wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya uvuvi, kufuata ushauri wa kitaalamu na miongozo kutoka kwa maafisa ugani katika maeneo yao. Kwa hiyo mvua ni za juu ya wastani, lakini ni muhimu kwamba wafugaji wakapata ushauri kutoka kwa wataalamu. Tukienda kwenye sekta ya utalii na wanyamapori, hali ya malisho na maji ya kutosha kwa wanyamapori inatarajiwa kuongezeka katika maeneo mengi. Uharibifu wa miundombinu pamoja na kuongezeka wadudu na magonjwa ya wanyamapori unaweza pia ukajitokeza. Hivyo mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya utalii na kuchukua hatua stahiki dhidi ya wadudu na magonjwa yanayoshambulia wanyamapori. Sekta ya uchukuzi. Upo uwezekano wa kuathirika kwa miundombinu ya usafirishaji kutokana na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa, ikiwa ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu ya barabara na reli, kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege. Hivyo mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza pamoja na kuepuka kuchelewa kwa ukamilishaji wa miradi ya uchukuzi. Hapa ni muhimu kwamba wanaohusika na miradi mbalimbali wakafuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo zinatolewa za muda mfupi ndani ya msimu wa mvua ili kupanga vizuri taratibu za kuendelea na miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Nishati, maji na madini. Kina cha maji kwenye vyanzo vya maji, mfano kwenye mito pamoja na mabwawa, kinatarajiwa kuongezeka na hivyo kutosheleza mahitaji ya maji kwa watumiaji mbalimbali wa maji. Ongezeko la kina cha maji katika mabwawa ya kuzalisha nishati linatarajiwa pia kuongezeka na hivyo tutaweza kuongeza uzalishaji wa umeme, lakini pia atakuwepo maji ya kutosha kwa ajili ya uzalishaji huo wa umeme. Hatua za kusafisha mabwawa ya maji kwa ajili ya kuhifadhi maji zinahitajika ili kuvuna maji mengi kwa lengo la kuondoa upungufu wa maji wakati mvua hizi pengine zitakapopita tukaingia katika kipindi cha kiangazi tukiwa tumehifadhi maji, basi tutakuwa na uhakika wa kuendelea kupata nishati hii ambayo inatumia maji. Wachimbaji wa madini wanashauriwa kuchukua hatua sahihi ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Tunajua kwamba kukiwa na mvua kubwa katika machimbo ya madini, maji yanaweza yakajaa, lakini pia kukawa na maporomoko ambayo yanaweza kuleta athari. Kwa hiyo ni vizuri katika kipindi hiki cha mvua wachimbaji wachukue tahadhari. Mamlaka za miji. Mvua zinatarajiwa kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hivyo kusababisha uharibifu wa miundombinu, upotevu wa maisha pamoja na mali. Kwa hivyo mamlaka za miji zinashauriwa kuboresha mifumo ya kupitisha maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko. Mitaro iweze kuziburiwa vizuri ili iweze kupitisha maji na kuhakikisha kwamba kuna usalama katika maeneo mengi ya miji. Afya. Upo uwezekano wa kuongezeka kwa magonjwa ya kuambukiza, hususan magonjwa yanayotokana na wadudu dhurifu na matumizi ya maji yasiyo salama. Hivyo mamlaka husika zinashauriwa Kuhakikisha upatikanaji wa dawa za kutosha katika vituo vya kutolea huduma za afya mapema kutokana na uharibifu wa miundombinu unaoweza kujitokeza. Ni vizuri wakachukua tahadhari mapema na kuhakikisha kwamba madawa yamekwisha kupelekwa ili endapo kutakuwa na shida yoyote katika sekta ya uchukuzi, usafirishaji ukawa hauko vizuri, basi madawa yao yameshafika katika maeneo husika. Lakini pia ni muhimu kufanya usafi wa mazingira ili kuharibu mazalia ya mbu katika maeneo mbalimbali. Hii pia inasisitizwa usafi uweze kuwepo kipindi hiki cha msimu huu wa mvua ambazo zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani katika maeneo mengi. Sekta binafsi. Shughuli za kibiashara zinazohusisha hali ya hewa kama vile kilimo biashara zinaweza kunufaika kutokana na ongezeko katika uzalishaji. Tunajua kabisa kwamba mvua zikiwa ni nzuri kwa ajili ya kilimo, uzalishaji utaongezeka. Kwa hiyo uhitaji wa pembejeo na vifuatilifu katika kilimo na mahitaji ya usafirishaji vinatarajiwa kuongezeka. Hivyo kutakuwa na fursa za kibiashara ambazo zitakuwepo kwa sekta binafsi. Hivyo sekta binafsi inashauriwa kuwekeza katika kilimo biashara ili kuongeza tija na faida kibiashara. Wadau pia wa sekta binafsi wanashauriwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Management za maafa. Mvua hizi ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani zinaweza kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo. Kunaweza kukatokea uharibifu wa miundombinu. Kunaweza kukatokea upotevu wa mali na maisha. Kunaweza kuwa na milipuko ya magonjwa pamoja na athari nyingine zitokanazo na mvua nyingi ambazo athari hizo zinaweza zikajitokeza. Hivyo mamlaka za maafa zinashauriwa kwamba kamati za maafa zichukue hatua stahiki, ikiwepo kutoa miongozo ya namna ya kupunguza madhara, kuimarisha maghala ya vifaa vya msaada ya kibinadamu kwa ajili ya kujiandaa endapo madhara yatatokea ili kuzuia na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa upande wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vinashauriwa kufuatilia, kupata na kusambaza taarifa sahihi za mienendo na taarifa zilizohuishwa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tunajua kwamba katika kipindi hiki cha msimu kunaweza kukawa na taarifa nyingi ambazo zinakuwepo kwenye mitandao, lakini tunashauri vyombo vya habari vipate taarifa sahihi kutoka TMA ili kwamba taarifa hizo ambazo wataweza kuzitoa kwa wananchi ziweze kuwa za faida katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Lakini pia tunavishauri vyombo vya habari pamoja na kutoa utabiri ambao unatolewa na TMA waweze kutumia ushauri wa kisekta kutoka kwa watoa taarifa wa sekta mbalimbali zinazotumia taarifa za hali ya hewa ili waweze kuujulisha umma athari ambazo zinatarajiwa katika sekta mbalimbali hapa nchini. Lakini pia tunashauri kwamba vyombo vya habari viweze kuandaa na kusambaza makala za kitaalamu kwa kutumia lugha nyepesi kwa lengo la kuhabarisha jamii juu ya matumizi sahihi ya utabiri wa hali ya hewa. Tunajua kwamba wanahabari wana taaluma nzuri ya kuweza kuziandaa taarifa hizo vizuri katika taaluma yao na zikaweza kuwa za manufaa kwa faida na maendeleo ya nchi yetu. Hii ndio hali ambayo tunatarajia na hizi ndio athari ambazo tunatarajia katika kipindi hiki cha msimu wa mvua.